Amewateua mawaziri waandamizi kwenye wizara mbalimbali hii leo. Kwenye orodha hiyo ambayo ina mawaziri waandamizi wawili au watatu kwenye kila wizara, majina tajika hayakukosa. Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Katika orodha ya majina 50 yaliyochapishwa na mkuu wa huduma ya umma Felix Koskei, Rais William Ruto amewatunuku wandani wake waliosimama naye kidete katika uchaguzi uliopita. Miongoni mwa orodha hiyo kuna majina tajika akiwemo Askofu Margaret Wanjiru ambaye ameteuliwa katika wizara ya vyama vya mashirika, mwanasiasa aliyebwagwa katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa Nairobi Millicent Omanga ambaye ameteuliwa waziri mwandamizi wizara ya usalama wa ndani, mtaalamu wa mawasiliano ya mitandao Dennis Itumbi ambaye ameteuliwa katika wizara ya mawasiliano, Evans Odhiambo Kidero katika wizara ya biashara, mbunge wa zamani wa Starehe Charles Njagua ambaye ameteuliwa katika wizara ya michezo, Isaac Mwaura ambaye sasa ni waziri mwandamizi afisi ya mkuu wa mawaziri, Catherine Waruguru katika wizara ya mambo ya kigeni na Wilson Sossion ambaye ameteuliwa waziri mwandamizi katika wizara ya utalii. Afisi ya naibu rais imepewa mawaziri waandamizi watatu ambao ni Anne Wanjiku Mwangi, Nicholas Ngabia Rioba na Edwin Sudi Wandabusi. Vilevile afisi ya mkuu wa mawaziri inayoongozwa na Musalia Mudavadi imepewa mawaziri waandamizi watatu akiwemo Sharif Athman Ali, Isaac Mwaura Maigwa na Rehema Hassan. Wizara tatu za usalama wa ndani, elimu na wizara ya uwekezaji, biashara na viwanda zikipata mawaziri waandamizi watatu. Katika wizara ya usalama wa ndani, rais amewateua Samuel Kuntai Tunai, Millicent Nyaboke Omanga na Mohamed Ali Saleh. Wizara ya uwekezaji, biashara na viwanda, rais amewateua aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, Vincent Kemosi Mogaka na Lilian Cheptoo Tomitom. Huku wizara ya elimu ikipokea Eli Stephen Loldepe, Mark Lomunokol na Anab Mohamed. Aidha, wizara 17 zimepewa mawaziri wawili kila moja, ikiwemo wizara ya mambo ya kigeni, wizara ya fedha, wizara ya barabara na uchukuzi, wizara ya utumishi wa umma, wizara ya ardhi, wizara ya mawasiliano, wizara ya afya, wizara ya kilimo, wizara ya madini na uchumi wa majini, wizara ya jumuiya ya Afrika Mashariki, wizara ya leba, wizara ya kawi, wizara ya maji na unyunyiziaji, wizara ya utalii na wanyamapori, wizara ya mazingira, wizara ya vyama vya mashirika na wizara ya michezo. Wanahabari shupavu waliokuwa wakiwania nafasi hizo na waliotemwa kutoka orodha hiyo ni pamoja na Linda Ogutu, Mwanaisha Chidzuga na Boniface Musambi. Mawaziri hao 50 sasa watasubiri msasa na idhini ya bunge la kitaifa kabla ya kuchukua rasmi usukani. Henry Tende, Look Up TV.
Naam, shukran Henry Tende.